Aise bwana, leo tumerudi tena hapa hapa katika chaneli ya Musa Bigambo TV, na leo bwana ninakuletea machache na mazito usiyojua kuhusu kifo cha aliyekuwa mfalme wa pop, yani Michael Joseph Jackson, unapenda kumuita Michael Jackson. Usikae mbali na wala hautajutia bando lako kutazama video hii. Mimi ni Musa Bigambo, endelea kuwa na mimi katika stori hii ambayo inamhusu Michael Joseph Jackson. Aise bwana, tunarejea tena hapa kufahamu machache na mazito na siri kubwa ambazo zilikuwa zimejificha kuhusiana na kifo cha aliyekuwa mfalme wa pop Michael Joseph Jackson. Aise bwana, ukitaja miongoni mwa watu ambao waliacha historia kubwa sana duniani na kupata umaarufu mkubwa ulimwenguni, utakuwa unakosea kama utalitaja jina la Michael Jackson. Michael Jackson bwana alizaliwa mwaka 1958 na kufariki mwaka 2009 nchini Marekani. Lakini bwana, tunaangalia kifo cha Michael Jackson mpaka leo kina utata mkubwa sana ulimwenguni. Kuna wanaosema aliuawa. Sasa ukweli uko wapi? Sasa Bigambo TV leo bwana, mimi ninakuletea machache usiyajua kuhusu kifo cha mfalme wa pop, yani Michael Jackson. Inasemekana bwana, kabla ya umauti kumkuta mfalme wa pop, inadaiwa kwamba alikuwa kwenye vita kali sana na Illuminati, jamii ya kishetani ambayo mimi na wewe hatuijui na wala hatujawahi kuingia huko. Lakini inasemekana kwamba MJ aliwahi kufanya kazi na kampuni moja ambayo ilikuwa ni moja ya wanachama wa Illuminati, yani jamii ya kishetani ambayo ilikuwa ikisimamia kazi zake zote za kimuziki, na maana alikuwa chini yao. MJ bwana amefanya vitu vingi sana katika nyimbo ambazo kama unaangalia hapa duniani ametoa nyimbo nyingi sana ambazo zimefanya vizuri sana, ikiwemo ni pamoja na nyimbo ya Billie Jean, kuna Hear the World, kuna Hear the Song, kuna Dirty Diana, lakini kuna songs mbalimbali ambazo amezitoa ambazo ni We Are the World. Zipo nyingi sana, kuna Demelos, kuna Morphine Crime na nyinginezo kibao, naamini utaenda kuzitafuta na kuzifahamu huko. Lakini bwana, unaambiwa baada ya miaka kadhaa Michael Jackson alichoka na jinsi jamii ya kishetani ya Illuminati ilivyokuwa ikimuongoza na kumnyanyasa pia kupitia kwenye mambo mbalimbali, ikiwa ni katika masuala ya media na kazi zake mmoja ambazo alikuwa akifanyaje akizifanya. Lakini pia wanasema kwamba jamii hii ya kishetani ilimnyanyapaa pia kwa kusemekana kwamba yeye alikuwa ni Mwafrika, yani mtu mweusi. Ndio maana inasemekana kwamba Michael Jackson alianza sasa vita rasmi na hawa Illuminati, ambapo tunaangalia Michael Jackson alianza kutoa nyimbo mbalimbali ambazo zilikuwa zikielezea madhara na uovu wa Illuminati katika ulimwengu. Ina maana alikuwa anaifungulia au anawafunulia walimwengu waweze kuona uovu na madhara ya kujiunga au madhara yanayotokana na Illuminati endapo unapokuwa ukiingia huko. Lakini ilisemekana kwamba Michael Jackson kuna baadhi ya matamasha na katika speech zake mbalimbali huko Marekani alikuwa akisema live kabisa kwamba anafanya kazi na kampuni ambayo ina shirikiana na masuala ya Kiilluminati, yani mambo ya kishetani. Sasa baada ya kuitangaza hivyo katika semina zake, katika speech zake, sasa wakaanza rasmi migogoro na Illuminati. Lakini Michael Jackson bwana alianza kutoa nyimbo mbalimbali zilizokuwa zikionyesha mabaya na uovu wa jamii hii ya kishetani, yani Illuminati. Ndani ya nyimbo hizo kulikuwa na mashairi ya kumpinga shetani na jamii hiyo. Mfano nyimbo hizo ambazo alizowahi kuzitoa Michael Jackson ilikuwa ni pamoja na Black or White, They Don't Care About Us, Leave Me Alone. Hizo ni pamoja na nyimbo ambazo Michael Jackson alizitoa zikiwa zikizungumzia au kuangalia kutoa ufafanuzi juu ya hiyo ya hao Illuminati katika nyimbo hizo ambazo alikuwa akifanyaje akizitoa. Lakini unaambiwa vita dhidi ya MJ pamoja na Illuminati viliendelea kwa kasi kubwa sana, na ikiwa MJ aliendelea kuandamwa sana, na inasemekana tokea MJ atangaze vita na Illuminati, sasa ikapelekea jamii ya kishetani kutaka kumuondoa duniani bwana. Lakini inasemekana kwamba na unaambiwa Michael Jackson alikuwa ameandaa tamasha la mwisho ambalo alikuwa ameliandaa huko Uingereza, huko London, ambapo tunaangalia kwamba alikuwa amepanga kulifanya kabla ya mwaka 2019, ambazo tamasha hilo bwana alikuwa amelipa jina la This Is It. Yaani kwa Kiswahili tunasema kwamba yani hii ndio yenyewe. Sasa unaambiwa MJ alikuwa amepanga kufichua ukweli wa maovu ya Illuminati katika dunia na kuifunulia jamii au ulimwengu kuhusu madhara ya Illuminati. Lakini sasa inasemekana kwamba jamii hii ya kishetani ikaona imuondoe duniani mapema ili asije kutoa siri zao. Kwa hivyo unaona kwamba Ili tamasha alikumalizika, lakini pia baadaye tunaangalia Michael Jackson ni kweli alifariki kabla ya hilo tamasha kumalizika la This Is It alikuwa amelipanga kulifanya huko London, Uingereza. Sasa unaona hapo kuna vitu ambavyo vimejificha hapa ambavyo kwa kweli vinatia huruma. Lakini kingine usichokijua ni kwamba MJ, yani Michael Jackson, alikuwa kwenye hofu kubwa sana ya kifo kabla ya umauti wake kumfikia. Hata tunaangalia alitoa wimbo ambao ukiusikia utalia na utatoa machozi akimuomba Mwenyezi Mungu ani amsaidie. Nenda kautafute wimbo huu unaitwa Morphine Crime. Moja ya mstari wa nyimbo hizo ambazo Michael Jackson alizitoa unasema kwamba ni don't cry, I won't convert you, there is no need to dismay, close your ears and drift away, Demelo, Demelo, oh God is taking Demelo. Wimbo ambao kwa kweli ukiusikiliza una mashairi mazuri sana ambayo kwa kweli alikuwa anamuomba Mwenyezi Mungu ampokee au amsaidie. Nenda kautafute, naamini utaamini maneno yangu haya ambayo ninakwambia. Lakini bwana, watu wa karibu wa MJ yani Michael Jackson walisema kwamba walimuona akikonda sana Michael Jackson na mwili wake wa Michael Jackson ulivyozidi kuwa, yani siku zilivyokuwa zinazidi kwenda, mwili wake ulikuwa ukipungua uzito. Lakini pia tunaangalia daktari wake ambaye ni Conrad Muller aliletwa pale kwa ajili ya kuangalia afya ya Michael Jackson kwa ajili ya kufanya tamasha lake vizuri la This Is It ambayo lilikuwa mbele yake. Lakini sasa unaambiwa kwamba Michael Jackson bwana alikuwa anatumia madawa mengi sana ya kupunguza maumivu kutokana na ajali ambazo alizipata katika sehemu mbalimbali, ambapo mwaka 1984 Michael Jackson alifanya show yake ya Pepsi, ambapo tunaangalia kwamba moto ulianguka na kumwangukia kichwani na kumuunguza baadhi ya nywele kwa kumwachia kidonda kikubwa sana na kovu kubwa sana kichwani. Ndio maana Michael Jackson akawa ni mtu wa kuvaa mawigi kutokana na kwamba aliungua pale. Sasa majeraha haya bwana, na kuna kingine tunasema kwamba Michael Jackson alipata ajali nyingine ya kuangukiwa na machuma alipokuwa akifanya show yake huko Munich, Ujerumani. Majeraha hayo bwana, pamoja ukijumlisha na lile la moto, yalimletea maumivu yake yasiyokwisha maishani mwake. Lakini bwana, tunaangalia tena kwamba kwa hivyo ilipokuwa akicheza katika stage alikuwa akiutonesha mwili wake na kuongeza maumivu makali. Lakini sasa ikampelekea Michael Jackson kuendelea kutumia madawa mengi mbalimbali ya kupunguza maumivu na ya kumsaidia aweze kulala. Waliokuwa na Michael Jackson wakati huo na kabla ya umauti wanasema kwamba Michael Jackson alionekana kuwa ni mtu aliyekuwa anajituma sana katika mazoezi kipindi hicho. Lakini pia wanasema kwamba walimsikia anasema kwamba alikuwa anakosa usingizi, na siku hiyo wanasema kwamba Michael Jackson alimaliza kufanya mazoezi usiku, na nyimbo ya mwisho ya kuifanyia mazoezi ilikuwa ni Easy Song, ambayo baada ya hapo Michael Jackson aliwashukuru dansa wake na kuambia God bless you, yani Mungu awabariki, na kuaga usiku mwema na kuendelea na shughuli nyingine. Lakini baada ya hapo Michael Jackson bwana alirudi kwake. Aliporudi nyumbani kwake usiku huo, inasemekana kwamba tatizo la kutopata usingizi liliendelea kumwandama Michael Jackson, lakini daktari wake alikuwepo pale Conrad Muller, ambapo alimpatia dawa za kufanya alale na kumpatia usingizi. Na baada ya hapo dokta wake alitoka chumbani kidogo kwa dakika chache. Aliporudi akamkuta Michael Jackson amelala lakini hapumui. Daktari wake alivyosema, anasema kwamba alipambana kwa dakika 10 kumpatia huduma ya kwanza, lakini alichelewa kupiga simu kwenye nambari ya dharura ambayo ilikuwa ni 9111 ili kupata msaada, kwa sababu ndani ya nyumba ya Michael Jackson akupata kwa haraka simu ya mezani. Lakini pia baada ya hapo madaktari walifika haraka kwenye nyumba ya Michael Jackson. Hapo ilikuwa imepita nusu saa toka daktari wake alipomkuta Michael Jackson hapumui, yupo na hali mbaya kitandani. Lakini madaktari wake hao bwana, madaktari wa dharura nao walifika pale na kupambania kwa dakika 40 kujaribu kumpatia haraka matibabu Michael Jackson na kumrudishia fahamu, lakini jitihada zao ziligonga mwamba. Hatimaye bwana wakaamua kumkimbiza Michael Jackson hospitali katika UCLA Medical Center. Ilikuwa ni usiku wa saa 7 na dakika 14, lakini hapa kuna wanaosema kwamba Michael Jackson alifikishwa hospitalini akiwa hapumui, lakini kuna wengine wanasema kwamba Michael Jackson alifikishwa pale hospitalini akiwa anapumua. Kwa hapo kuna mkanganyiko ambao unaonekana hapo. Lakini sasa bwana, jitihada za madaktari pale hospitalini nazo bwana hazikuzaa matunda. Jitihada zao ziligonga mwamba, na baadaye usiku wa saa 8 na dakika 26 siku ya Alhamisi Juni mwaka 2009 madaktari walikubaliana kuwa Michael Jackson amefariki dunia. Lakini baada ya kifo cha Michael Jackson, madaktari walichunguza mwili wa Michael Jackson na majibu yaliyotoka yalikuwa ni hivi: Michael Jackson alikufa kwa kuchanganya madawa mengi na yenye nguvu. Madawa hayo ni pamoja na Propofol, lakini pia kuna Lorazepam. Hayo ni madawa ambayo yalitumika kuwa sababu kuu ya kifo cha Michael Jackson, na inasemekana hakuchanganya madawa hayo tu, lakini mengine madawa aliyochanganya ilikuwa ni pamoja na diazepam, Lidocaine pamoja na ephedrine. Baada ya kifo cha Michael Jackson, watu walipaza sauti sana na kusema kwamba kifo cha Michael Jackson kilikuwa kimepangwa, na jina lililotajwa zaidi katika midomo ya watu ni Illuminati. Lakini watu wengi sana inasemekana walisema kwamba huenda Illuminati walimtumia daktari wake yani Conrad Muller kumuua mfalme wa pop yani Michael Joseph Jackson. Lakini mwisho Dr. Conrad Muller alishtakiwa kwa kosa la kuua bila ya kukusudia ambayo ilikuwa ni Februari 2010 na kuhukumiwa kifungo cha miaka 4 na baadaye kuachiwa huru ambapo ilikuwa ni mwaka 2013. Lakini pia tunaangalia kwamba kifo hiki bwana kiliwagusa watu wengi sana, ikiwemo ni pamoja na dada yake ambaye alikuwa ni Latoya Jackson, ambaye alinukuliwa akiwahi kusema kwamba ninaamini Michael Jackson aliuawa, alizungukwa na maadui hatari sana. Tulimkuta Michael Jackson akiwa na alama shingoni mwake, magotini pamoja na kwenye mikono. Hata hivyo siwezi badili msimamo wangu kwamba Michael Jackson hakuuawa. Nitachunguza kwa kina, sitachoka mpaka nimpate aliyehusika na kifo cha kaka yangu. Na hii bwana ni historia fupi inayomhusu Michael Joseph Jackson. Mtangazaji wako wa kila siku ni Musa Bigambo. Endeleeni kuwa na mimi katika vipindi vijavyo. Asanteni.